Habari ya swala la ugumba sio jambo geni kwenye Biblia. Tunawapata watu ambao wamepitia changamoto. Wa kwanza kabisa ni Ibrahimu. Abrahamu aliahidiwa na Mungu ya kwamba atapata mtoto, lakini cha ajabu sana ilipita miaka 25 kabla hajapata hiyo ahadi. Nafikiri ingekuwa ni siku za leo, wengi sana wangemshauri vinginevyo. Na alikutana na changamoto, alikuja kupata mtoto uzeeni akiwa na miaka karibia 100, na ahadi ya Mungu ilitimizwa. Changamoto nyingine kwenye Biblia tunayoiona ya mtu ambaye hakuwa amepata mtoto ni Hana. Hana alikuwa amemlilia Mungu. Hana ni mama yake na Samueli. Hana alikuwa amemlilia Mungu, amechekwa, amedhihakiwa, lakini baada ya muda Hana alimpata Samueli na ilikuwa ni baraka ya Mungu. Mtu mwingine ambaye alikutana na changamoto ya ugumba alikuwa ni Elizabeti. Elizabeti alisubiri, lakini Mungu alimtokea akamwambia, nitakupa mtoto, na tunaona ya kwamba ndiye aliyekuja kuwa mama yake na Yohana na kadhalika. Biblia ina mifano mingi. Kwa hiyo ziko sababu kadhaa ambazo ni za ugumba. Ya kwanza ni hiyo ambayo nimeanza kuifafanua kwa maana ya kwamba ya kwanza ni jaribu tu au ni Mungu tu ana kusudi la tofauti na wewe, na kwa hiyo unahitaji kuamini na kusubiri. Kwa hiyo ni sababu ya kiroho kwamba Mungu anaweza akawa na kusudi na wewe kabisa la kusubiri, na imani yako ikajaribiwa na wewe ukaja ukapata mtoto. Lakini sababu ya pili ni physical. Physical kwa maana ya kwamba ni medical, kwamba kuna wengine wanaweza wakawa na changamoto za kupata mtoto, na wakati mwingine tumewaza tu, jamii yetu huwa inawaza tusipopata mtoto shida iko kwa mama, lakini si kweli. Ukweli ni kwamba yaweza kuwa pande zote mbili, yaweza kuwa kwa mama au yaweza ikawa kwa baba. Na kwa hiyo ni muhimu sana kabla ya kuwafanya maamuzi makubwa unapokutana na changamoto ya kutokupata mtoto, ni muhimu sana, jambo la kwanza kabisa, kutafuta msaada wa kiroho, wa maombi, ushauri kwa watu wanaofaa, kwa sababu si kila msaada wa kiroho unatafutwa kila mahali. Ni vizuri sana kupima mahali pa kwenda kutafuta msaada wa kiroho. Lakini jambo la pili ni msaada wa kitibabu au kitabibu. Msaada wa kitabibu unaweza ukashangaa, wako watu wengi ambao mimi nawafahamu ambao walikuwa na changamoto ya miaka, lakini hatimaye walipata msaada wa kitabibu, aidha mume au mke, na wote walifanikiwa kupata mtoto.